Baadhi ya mambo ambayo tunatarajia leo yabadilishwe ni Presidential Standard, bendera ya rais. Ufahamu kwamba kila rais huwa na bendera yake, na anapojishughulisha katika majukumu yake kama rais, rais wa taifa anafaa kuwa na bendera nne. Bendera ya kwanza ni bendera ya taifa la Kenya, bendera ya pili ni bendera ya Jumuiya Afrika Mashariki, bendera ya tatu ni bendera ya kikosi cha ulinzi wa taifa la Kenya KDF, na bendera ya nne inafaa kuwa bendera ya rais, Presidential Standard. Bendera ya rais hubadilika kulingana na rais, na leo tunatarajia kufumbuliwa kwa bendera mpya ya rais ambayo ni bendera ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Rais wa kwanza, rais mtangulizi wa taifa la Kenya, Jomo Kenyatta, alikuwa na bendera ya rangi ya samawati ambayo ilikuwa na nembo ya kuku ambayo ni chama cha KANU. Aliyefuata Rais Daniel Toroitich arap Moi alifanyia bendera ile marekebisho kidogo na kuifanya kuwa ya kijani, ila alihifadhi ile nembo ya kuku. Rais wa tatu, the simple president Mwai Kibaki, alileta bendera ya rangi nyeupe na haikuwa na nembo ya chama chochote. The simplicity of President Mwai Kibaki. Rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta alirudisha bendera ya babake ila akamtoa kuku na kubadilisha na njiwa aliyepaa ambayo ilikuwa nembo ya muungano wa Jubilee. Hivi leo tunatarajia rais mpya Daktari William Samoei Ruto azindue bendera yake. Tunajua bendera rangi ya chama cha UDA manjano, alama ni troli wheelbarrow. Je, hiyo rangi na hiyo nembo zitapatikana kwa hii bendera?